Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabuni, oh kitabuni, rudi rudi kwa Mola Manani, rudi rudi kasema nini ndani yake kitabuni, oh kitabuni. Shukuru shukuru ya khairi, shukuru shukuru ya shari, hiyo ni sifa yake al-amini, waumini kututaini. Shukuru shukuru ya khairi, shukuru shukuru ya shari, hiyo ni sifa yake al-amini, waumini kututaini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi al-ahadu as-sadiq al-aliyu al-khaliq alladhi laysa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul alim. Hamdan yuwaffi ni'mahu wa yukaffi mazidahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu sayyidi Abul Qasim innahu rasulu bu'istu rahma walastu bu'istu lilla'ina. Amma ba'd, ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, almustami'una alkiram, wale ambao mnafuatilia chaneli yetu ya New Nuru Cinema katika nchi mbalimbali, katika maeneo mbalimbali katika dunia, leo tumekuja katika bahar, au leo tutawaonesha jinsi gani mchawi anaweza kukuharibia maisha yako, na hasa kwa mtu ambaye tunaelezea leo almarbutu lisahar, mtu ambaye amefungwa kwa ajili ya uchawi. Kwanza tujue kama nilivyosema, wachawi wana namna nyingi ya kumfunga mtu. Kwa sababu wachawi wana namna ya kumfanyia mtu katika majabali, kumfanyia mtu katika njia, kumfanyia mtu katika sehemu zake za biashara, kumfanyia mtu katika makaburi, kumfanyia mtu katika bahari. Lakini hakuna pigo kubwa la kichawi kama mchawi kwenda kuzungumza na majini wa bahar. Kwa sababu gani? Majini wa bahar ni katika majini wabaya kabisa katika wanasema katika ile title ya majini, kwa sababu innahum yuqidul bihari wa mafu bil amqari, kwa sababu wao tuseme wanajeshi kubwa katika wale majini, wanajeshi kubwa la kuweza kufanya yule mchawi anapokwenda kutaka mambo yake au kuzungumza yale maneno ambayo anayotaka kwa jinsi ya kumfunga mtu, labda kumroga mtu, labda kumtia mtu uchawi, kumtia mtu uadui, hata kama yuko katika maeneo yoyote ya dunia, basi anaweza akafanya. Innahu sihr, kwa sababu uchawi kama tunavyosema ni khufyatul a'yun, ni vitu visivyoonekana, na mchawi huwa haonekani katika mazingira ya kawaida, na ndio maana anakwenda mchawi katika bahari, akifika katikati ya bahari, au iwe anajua kama sehemu hii au sehemu ya maji haya, basi wachawi na wa majini wanaweza kunisikia. Anasema ile wanaita aksamtu alaikum. Nikisema aksamtu alaikum ni ile taire, unasikia taire wakubwa, wakubwa wa kaskazini, wakubwa wa mashariki, wakubwa wapi, leo nimekuja kumfunga mtu huyu asiolewe, asizae, asifanikiwe katika mambo mbalimbali. Sasa ile aksamtu alaikum, wamesema mashekhe, ile ni lu'inu, kwamba ni kulaani au kuyakata maisha. Lu'inu lilmashhuri inatumika kumtia matatizo yule aliyekusudiwa pale, kwamba mchawi atamtaja kutumia jina lake, na anakaa katikati ya bahari au sehemu kama hii ambayo kuna labda mikoko, kuna mito kama hivi mnavyoiona, anaweza akakaa katikati ya bahari, alafu takallama, akazungumza hiyo aksamtu alaikum, akasema aksamtu alaikum ayuhal arwaha, na kupigeni taireni nyinyi arwaha. Arwaha manake wale majini ambao wanaishi katika ile bahari, arwaha fa inni da'autukum wa u'idhuni, sawa, na kuiteni nyie taireni wakubwa. Hasa hebu subhanallah, innahu man yushriku billahi faqad harrama alayhi aljanna, yoyote atamshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mungu amemharamishia pepo. Leo mchawi anakwenda kuwatukuza mashetani, anawaita tena mashetani walivyokuwa wakorofi, wanamuitikia yule shetani, wanatoka katika bahari. Wa minhum man yamshi ala rijlaini, kuna majini watatoka katika bahari kwa kutembea kwa miguu. Wa minhum man yatiru ila alhawai, kuna wengine watakuwa wanatembea katika ile eneo ambalo kafika yule mchawi anazungumza yale maneno, wanatembea Wanakuja katika njia ya upepo au njia ya namna mbalimbali, alafu tayari wakifika pale, yule mchawi anayetaka kukuroga au aliyekuroga anawatumikisha wale, anawaambia maneno. Maneno gani? Anaambia mimi nimekuja hapa, nataka munifanyie kazi yangu, kwamba huyu mtu asiolewe, huyu mtu asizae, huyu mtu asifanikiwe katika njia mbalimbali. Basi pale wale majini baada ya kuitikia kiitikio cha yule mchawi, basi ndo mambo yanafanyika, yani anachukua vya kufanya, halafu tayari wale majini wanamuitikia, basi sisi tutakubali. Ni nani huyo? Ah, yuko Amerika. Ni nani huyo? Ah, yuko Canada. Ni nani huyo? Yuko sehemu fulani. Jina lake nani? Jina pale mchawi lazima alitaje. Subhanallah. Na tukasema kwamba katika uchawi mbaya zaidi kwamba mtu kuchukuliwa jina lake na mchawi akapelekewa majini, halafu majini wale ikawa wao kazi yao ni kuweza kumharibia yule mtu. Wa hadhihi sahr, na huyu mchawi hinama qama ala albihari au amaqiha, anaposimama katika bahari au katika maeneo yale ambayo anawaita wale majini, wale majini watakuwa wana mambo mawili. Jambo la kwanza, wayaqdhi lahu hajatiha, au watataka waitimizwe haja zao. Haja zao ni nini? Kwamba wewe sikututuma tu hivi hivi tukamroge fulani, wewe sikututuma, tumekuja hapa katika bahari yetu, umetuita tufanye tukuitie wewe, tumekuja. Lakini watataka kama kitu na kitu, labda watataka ng'ombe, kuna wengine wanataka mtu, kuna wengine watataka labda chano. Sasa yule mchawi ndo pale anapogharamika, anapotafuta magombe, anapogharamika kutafuta vichinjio, anapogharamika kukopa pesa, kutafuta pesa kwa njia mbalimbali, atatumia njia ya chuma ulete, atakwenda kwenye maduka ya watu, ataiba pesa, ile mradi akawape wale majini aliyowaita, ile mradi wewe kazi yake ifanikiwe ya kukuharibia maisha. Lakini la kushangaza kubwa katika watu ambao wanafuatilia vipindi vyetu au watu ambao wanatibiwa, leo mchawi anatumia karibu milioni 5 au milioni 6, milioni 7 kwa ajili ya mtu mmoja ambaye ana kiduka kimoja wala hakina thamani ya hata 200,000. Lakini wallahi alazim, ukiambiwa kuna dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu katika matatizo yako ambayo umefanyiwa, mchawi anatumia gharama kubwa kukuroga, mchawi anatumia gharama kubwa kukufanyia sihir ili mradi usifanyikiwe. Mchawi yuko tayari kugharamika ili mradi maisha yako yaweze kuharibika. Lakini tunakwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lillahi alwahidul qahar, Mwenyezi Mungu ni mmoja, na Mwenyezi Mungu amesema taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha tanzilan mimman khalaqa al-ardha was samawati al-ula. Mtume anaambiwa taha ma anzalna alayka alqur'ana litashqa, hatukuteremshia Qur'ani wewe ili upate mashaka. Sawa, ma anzalna alayka alqur'ana litashqa illa tazkiratan liman yakhsha, ila Qur'ani ni ukumbusho kwa mwenye kuwa na hofu. Yani wewe lazima uwe na hofu kwamba mimi Qur'ani ndo itanitibu, mimi Qur'ani ndo itanidondolea matatizo ya kichawi, na ikiwa wananifata wameniroga, basi Qur'ani ndo simama nayo. Lakini wewe unakwenda kusimama na waganga. Hebu angalia, mtu anarogwa na mchawi kwa kutumia maneno makali, lakini wewe yale maneno makali unajua jinsi gani ya kuyapangua. Leo nitakuonesha jinsi gani ya kupangua uchawi huu kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa huyu mtu almarbut aliyerogwa, aliyefungwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo anatumia gharama kubwa. Hiyo ni jambo la kwanza, ni gharama kubwa. Lakini jambo la pili, mchawi anapomfunga mtu katika bahari au katika maeneo mbalimbali, anakuwa mara nyingi sana, itokezee tu, lakini mara nyingi sana anakuwa na majina, anakuwa na full document katika maisha yako. Nikisema full document, yashiru ila al-istighadhatu al-arwahi, kwamba yule mchawi lazima atume au afuatilie maisha yako kokote ulipo. Kuna bwana mtu mmoja ananiambia, shekhe, mimi niko Marekani. Hasa mtu anaweza kurogwa vipi? Mtu yuko Afrika kaniroga mimi, yuko Marekani, we hujui. Aljinni, majini wanaishi katika miaka mingi, wahum, na hawa mashetani, lahu qadarun, wana kudura au wana uwezo, liman sara alayki fi sawarih, hata kuruka katika maeneo ya mbalimbali, akaruka jini mpaka Uingereza, akaruka jini mpaka Kanada, na mchawi akambeba jini. Mchawi huyu, mchawi ambaye anakuroga wewe, unamuona katika maisha yako, anaweza kumbeba jini au akamchukua jini akaruka naye akaja mpaka Uingereza ukawa wewe chizi, akaja mpaka Canada ukawa wewe chizi. Cha muhimu tu lazima ujue jinsi gani ya kujitatua katika haya mambo ambayo nimeyafanya. Kwa hiyo anaweza kutumia gharama, lakini jambo la pili apate ile wanasema arwah al-istighatha, aweze kutuma ujumbe ili ajue kwamba wewe unaishi katika maisha gani. Ndio pale unaposema ah, mbona mimi nataka nifanye jambo fulani, mbona mtu fulani kalijua.
Kumbe amelijua vipi? Amelijua kwa sababu ametumia arwah alhabitha, ametumia hawa majini tunawaita arwah alhabitha, wamekuja kuangalia ramani kwamba una maisha gani, uko katika nchi gani, unataka nini ufanye. Ndio hapo yanapoanza madhila katika maisha yako, usiku hulali, matatizo kila siku, unapata ajali kila siku na mitihani, kwa sababu tayari yuadhimuhu, ameadhimisha. Sasa unaweza kujitoa vipi katika mambo haya? Ndio tukasema kwamba kuna visomo maalum, kuna dua maalum ambazo mtu anaweza akafanyiwa ili mradi kumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala asipate matatizo ya kufungwa kama hivi. Leo mchawi akikufunga wewe katikati ya bahari akizungumza na majini, majini wana uwezo na majini wana njaa na majini wana dhiki, na ile dhiki yao wana uwezo wa kwenda benki wakachukua pesa wakaenda sehemu yoyote, lakini hawafanyi hivyo kwa sababu hawana uwezo huo. Lakini uwezo wao ni kumfanyia wa maqaidihim, kumfanyia vituko binadamu, wa asaharihim, na kumfanyia uchawi, alafu wa mashurihim, na kumfanyia madhila, wa amradhi fi ajsamiha, na kumtia maradhi katika mwili wake, ili mradi asiwe ana raha ya maisha. Leo mtu akirogwa kwa namna kama hii anakuwa hajielewi, ahlamil mu'jabatin, ndoto za ajabu katika maisha yake. Lakini Qur'ani ni shifa. Je, tutamtegua vipi mtu aliyefungwa na uchawi kwa kutumia bahari au kutumia vitu vya aina mbalimbali au kutumia namna mbalimbali? Jambo la kwanza hapo ulipo, kama una dawa ambazo nitazitaja basi zitafute, halafu nikupangie utaratibu gani unaweza kujitoa ikiwa mchawi anatumia jina lako kukufanyia kama haya ambayo nimeeleza. Jambo la kwanza, tafuta chumvi ya mawe, halafu tafuta mti unaitwa msidre, halafu tafuta mafuta wanaita fish star, halafu tafuta jambo la tatu hardali nyeusi, halafu tafuta ambari. Ambari hii inafahamika kwamba ambari ile ambayo anatoa yule chewa katika mdomo wake, ile ambari. Ni vitu vitano hivi. Halafu vitu vitano hivi vichanganye katika maji. Baada ya kuvichanganya katika maji, weka sehemu maalum, subiri viyayuke, maana vyote vya kuyayuka. Halafu baada ya kuyayuka, mwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Yasin. Jambo la kwanza katika suratu Yasin, anza kusoma Qur'ani hii katika suratu Yasin. Utasema vipi? La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-layli sabiqu an-nahar wa kullun fi falaqin yasbahun. Halafu hapa wa kullun fi falaqin yasbahuni isome mara 172. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-layli sabiqu an-naharan wa kullun fi falakin yasbahun. La shamsu yanbaghi laha an tudrika al-qamar wala al-layli sabiqu naharan wa kullun fi falakin yasbahun. Huku ukitoa ishara katika ile ndoo ya zile dawa ambazo umezipata. Lakini aya ya pili, kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika matatizo ambayo mtu kujifungua, kwa sababu wewe ni mtu marubutu, ushafungwa na wachawi, ili kujifungua juu ya tatizo lako hili ambalo unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'an, amman anzala lakum minas samai ma'an fatusbihu al-ardha muhdara. Je, nani ambaye anateremsha maji kutoka mbinguni halafu ardhi ikapata kuwa na chani kiwichi tunaita, ikaja kuwa na rangi ya kijani? Tutasoma amman anzala lakum minas samai ma'an fatusbihu al-ardha muhdara, minas samai ma'an fatusbihu al-ardha muhdara. Unazungumzia maji na huku umenyosha kidole katika ile jambo ambalo umelifaa. Lakini aya nyingine unamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, waja'alna minal ma'i kulla shay'in. Unatafuta ule uhai kwa sababu mwili wako tayari ushapigwa nondo za aina mbalimbali, nondo za kichawi zimekuingia. Lakini aya nyingine utamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sawa, utamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ile la tudrikuhu al-absar wa huwa yudrikuhu al-absar wa huwa al-latiful khabir, kwamba jicho haliwezi kuona isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye peke yake ndio mwenye kuona katika namna mbalimbali, namna ya kuondosha maradhi, namna ya kuondosha mitihani ambayo ipo. Na ninakwambia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lillahi al-khaliqul akbar min sharri ma nakhafu wa na'dhar min al-jinn wal insi. Ikiwa wewe umefanywa uchawi huu na mashetani na hawa binadamu ambao wanakukwangia, basi kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala utakaposomea vitu vitano ulivyovitaja katika maji, halafu utakoga kwa muda wa siku 7, barra Allah wa shifa lahu. Mwenyezi Mungu ni kuna dua nyingi, kunaweza kusoma ile bismillahil kafi, bismillahil maafi, bismillahi alladhi summun wala da'i, Allahumma inni abtilu sihri sa'irin idha sa'ar, sihri muntaqimin wa hasadin wa aqad, sihri shayatin wal jinni wal insi, Allahumma abtilu sihri kulla sihrin marshushin madfuna fil quburi au madfuna fil bihari, au madfuna fil bihari, au iliyozikwa kaburi. Kwa sababu mchawi akaenda kaburini, utasikia mtu tumeenda katika bahari tumekuta chungu pembezoni mwa bahari, tumeenda katika bahari tumekuta kwamba limetoka sijui kama sanda.
Zile zinaitwa waqaa fil bihari, kwamba mchawi anakwenda kutupa katika bahari kuleta ule waraka. Hasa bahari kama hii, ule waraka unakuwa unatembea unakwenda katika miji mbalimbali, bahari na bahari zinaungana, inafika mpaka unasikia mtu kawachizi kwa sababu ya uchawi huo. Kwa hiyo tunakwambieni wewe ambaye umerogwa au unafanywa uadui wa kichawi na mchawi amekuja ametamka maneno katika bahari, au ametamka maneno ufukweni wa bahari, au ametamka maneno katika maeneo mbalimbali, basi lazima umuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua ambazo unaweza kuomba. Nimetaja chache tu kwa sababu sitakuwa na muda kuzielezea, lakini unapohitaji dua hizi basi insha Allah unitafute katika namba yangu ya WhatsApp na uniambie Sheikh, mimi nimeona, lakini mimi ndo mmoja wapo katika watu, kwa sababu usiku nikilala na utaenda baharini, na nafanywa uchawi baharini, na utanazama katika bahari, na utanipo katika vipando kwenye bahari, sielewi, naota bahari kuna maiti, na kaa ufukweni mwa bahari. Na maana kuna dalili ambazo unaweza kuziona katika njia mbalimbali ambazo ukamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala na Allah akakujalia ukaweza kufanikiwa katika yale ambayo nimekwambia. Lakini vile vile tunakwenda kuelezea kwamba je, huyu mchawi ambaye amekufanyia huu uchawi, je, tunawezaje katika kuipangua? Manake baada ya dua hizi ina maana kuna upanguaji. Tutapangua vipi? Katika kupangua kuna vitu vitatu. Jambo la kwanza katika kupangua uchawi huu, lazima zipatikane buhuri maalum. Hizi buhuri maalum ambazo zinakaa katika ile dua maalum, hili zipatikane, hiyo lazima, kwa sababu kuna wanasema arrihu, kuna upepo maalum ambao umekupiga we ili tupangue. Nikisema buhuri manake unahitajika nyungu ya siku 7. Kuna nyungu maalum, kuna miti 41 na kuna miti 47 na kuna miti 320 ambayo inachanganywa kwa ajili ya kupigwa nyungu ili mradi zitoke zile jismil ajsamiha, kwamba yale machoro ambayo wamekufiga katika mwili wako. Lakini baada ya nyungu hii kuna jambo la pili linahitajika sasa, ile dua yenyewe, khazinatul qadima, hiyo dua yenyewe ambayo itakuwa ni konki kwako baada ya dua hizi. Lakini kuna dua, kuna vitabu unaweza kusomewa kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukasomea vitabu maalum, ukasomewa tawasimi nisaiyu, ukasomewa ad-du'a mustajaba, ukasomewa al-hirzi wal arku lilijaba, ukasomewa dua ya manhajul absari wa qaid al-abrar. Hii dua ya manhajul absari wa qaid al-abrari ndo dua inakwenda kusomwa baharini. Ushawahi kuona habari hii? Yani yule mgonjwa unamchukua unampeleka baharini, unakipiga kile kisomo, unakisoma, basi wallahi alazim jini anaweza, ile bahari inaweza ikatoka upepo au likatoka dude la ajabu, au pale pale mmekaa mnasoma dua kikatoka kiumbe cha ajabu, mwalimu akakimbia na yule msomaji dua akakimbia. Lakini unaomba usikimbie, la taknatu min rahmatillah, usikimbie. Yani yule msomaji ahakikishe kile kitabu anakimaliza kukisoma, Manhajul Abrari wa Sirr al-Asrari, akisome. Ikifika ukurasa akisoma, utafika ukurasa zinatajwa zile sihri na wale majini wa bahari ambao yule mchawi aliwaita katika majina yake, pengine kawaita wa kaskazini, wa kusini, wana majina yao sawa, kina Twarushi, Malushi, Mankantwalushi, Damarushi, kawaita. Sasa wewe unawapangua biidhnillahi tabaraka taala. Kwa inshallah kila la khairi kwamba tuweze kuja katika dua hii ambayo atafanyiwa mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kumtoa mtu ambaye amefungwa na maadui wa kichawi kutumia sihri ya bahari biidhnillahi tabaraka taala. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wakubwa, nimekuja hapa, nahitaji msaada wenu, nahitaji mnisaidie. Ninyi ndio kila kitu kwangu. Majini wa kaskazini, majini wa kusini, majini wa mashariki, majini wa magharibi, wote nawaita hapa, pamoja na majini wa pwani, majini wa bahari. Kwa pamoja nahitaji mnisaidie jambo langu. Nahitaji mkamfunge mtu, nahitaji mkamfunge mtu asipate riziki, asipate maisha mazuri, asipate ndoa, na wala asipate kipato chochote kile cha pesa. Maana wakifanikiwa wanakuwa ni wakatili sana, wanatudharau sisi, wanatunyanyasa sisi tusiokuwa na kipato cha aina yoyote kile.